Watazamaji wetu katika Kidodi Podcast, na leo ni siku maalumu kabisa. Niko na mgeni wangu maalumu ambaye amekubali kuungana nami moja kwa moja kutoka jimbo la Maryland, Washington. Mgeni wangu huyu anaitwa Dada Zawadi Sapakala Ukondwa. Amekubali kuja kuungana nami katika Kidodi Podcast kuzungumza kuhusu utunzi wa kitabu chake kinachoitwa Let's Go Volunteer. Kwa niaba yangu binafsi napenda kukaribisha Dada Zawadi katika Kidodi Podcast, na karibu sana Dada Zawadi kujitambulisha katika safari yako ya maisha hapa nchini Marekani. Karibu sana Dada Zawadi katika Kidodi Podcast.
Asante sana sana kaka Amin, asante sana kwa kunikaribisha kwenye podcast leo. Niweze kuzungumza na wewe, kuzungumza na audience wako na kuzungumza na Watanzania nje na ndani ya Tanzania na ambao sio Watanzania kwa siku ya leo. Shukran sana kaka.
Asante sana. Kama tunavyojua, mara nyingi sana nikikaribisha wageni maalum kama wewe ambao leo umefika hapa, huwa tunataka kujua historia za wageni wetu. Najua leo tumekutana hapa kuzungumza kuhusu uandishi wa kitabu, lakini watazamaji wangu huwa wanapenda kuelewa huyu ninamhoji ana safari gani ya maisha.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo Dada Zawadi, tueleze wewe safari yako ya maisha kutoka taifa asilia la Tanzania hadi kufika hapa nchini Marekani hadi leo kuja kufika hapa kwangu kusema kwamba unataka kuzungumza kuhusu uandishi wa kitabu vile vile, na kidogo tutagusia kuhusu Sapakala Foundation kama we ni mwanzilishi.
ndiyo, ndiyo.
Karibu sana kuwaambia watazamaji wetu historia yako kamili ya maisha.
Asante sana. Kama ulivyoni introduce, naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa. Mimi ni mama wa watoto wawili, nimeolewa hapa Marekani. Ni mzaliwa na vile vile nimekulia Tanzania, ila tuko hapa Marekani kwa muda takriban miaka 30 na niko hapa kwa jimbo la Maryland au watu wengine wanaita DMV,
Hakika.
District of Columbia, Virginia and Maryland, na vile vile ni mwanzilishi mwenza wa Sakapala Community Center ambaye ipo Mtoni Kijichi, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Asante sana Dada Zawadi kwa safari yako ya maisha kutoka nchini Tanzania, na kama ulivyojieleza wewe mwenyewe ni mzaliwa wa huko, na vile vile wewe ni mwanzilishi pia wa Sapakala Foundation.
Ndio, ndio,
Lakini leo hapa tumekutana kwenye jambo la msingi kabisa, labda naweza kulisema tangu awali, la utunzi wa kitabu.
ndio,
Natambua kutokana na utashi uliokuwa nao uliamua kuja kuandika kitabu ambacho nimekieleza awali.
ndio,
Hebu waeleze watazamaji wangu na wasikilizaji kwa ujumla, kitu gani kilichokupa utashi wa kuandika kitabu hiki ambacho watazamaji wanataka kukisikia ndani yake nini kimeandikwa.
ndio, ndio,
Karibu Dada Zawadi kutupa maelezo mafupi tu ya utashi wako wa kuandika kitabu hiki.
ndio. Asante. Kitabu kinaitwa Let's Go Volunteer, ni cha Kiingereza, lakini kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili kwa mtu ambaye ajui Kiswahili kabisa atapata nafasi ya kujua hilo. Na vile vile kitabu ni kwa ajili ya watoto, hususan kwa watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 8. Ingawa ujumbe wa kitabu unaweza ukawa hata zaidi ya umri, lakini kitabu maalum kwa ajili ya miaka 3 mpaka miaka 8. Na maudhui kwenye kitabu ni kitabu kinaelezea au mafundisho ya kitabu ni kuhusu upendo, kuhusu urafiki na vile kuhusu kusafiri. Kwa hiyo hayo ni maudhui kwenye ya kitabu.
Unapozungumza maudhui ya kitabu katika na maeneo hayo matatu, lakini nikiangalia jina la kitabu linasema Volunteer, Let's Go Volunteer. Kiswahili sahihi tunaweza kusema kujitolea. Labda katika haya maudhui matatu uliyotaja, na hili linaweza kuingia ndani yake ambalo nimelieleza.
Ndiyo, ya na ndo ambacho ndo Title ya kitabu Twende Tukajitolee. Na uzuri hichi kitabu kimeandikwa hiki kwa sasa hivi ambacho kifungua rasmi mwezi wa 10 tarehe 25 hapa Maryland, na vile vile hichi kitabu kimeandikwa kwa Kiswahili. Yaani kuna kitabu kingine cha Kiswahili. Kwa hiki tulichozindua mwezi uliopita ni cha Kiingereza ambacho tunachokizungumzia leo, lakini kuna kitabu chenye maudhui kama hayo, ila ile lugha sasa badala ya kuwa lugha ya Kiingereza ina lugha ya Kiswahili, ambacho hicho tutakizindua mwakani mwezi wa 10, ambacho tutazindua Tanzania. Kwa hiyo na hiyo kweli ya title Twende Kujitolea, mtu anaweza kusema sasa kitabu umesema miaka 3 na 8, kujitolea watajitolea nini watoto wadogo? Kujitolea kwa njia kwamba watoto kitabu kinaelezea walienda kwenye community center, wakaimba na watoto wenzao, wakachora na watoto wenzao, wakala vyakula vya huko. Kwa hiyo kujitolea sio lazima mtu atoe kitu, lakini zile vitu ambavyo watoto watafanya, wanaweza kwenye kujichorea, wakachora kadi. Kwa hiyo ndio tunazungumzia hiyo maudhui ya kwenda kujitolea.
Sawa sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia watoto ni wadogo sana hawa kuweza kujitolea, lakini maudhui umeshayaainisha hapo na kuweza kuyaeleza. Labda nitakwenda na swala jingine hapa, dada Zawadi, kuhusu kitabu hiki. Nitapenda kuelewa kama wewe ni mwandishi wa hichi kitabu. Kuna jina limeainishwa hapo la kitabu, lakini kuna mtu ndani yake anaitwa Mariam ambaye ameainishwa katika kitabu. Huyu Mariam ni nani katika uandishi wa kitabu hiki?
So Mariam ni main character ambayo mhusika mkuu wa kitabu, ambaye Mariam na rafiki yake ambaye anaitwa Makela na mdoli wake ambao ndio kwa Kiswahili Mwanasesere, walienda pamoja sasa kutoka hapa jimbo la Marekani wakaenda Tanzania, wakaenda kwenye community center, ndio hapo walianza na hiyo safari yao ya kujitolea. Na hii story ni kama kwa wenyewe wanasema kama ni ile realistic fiction, yani ni fiction ambayo imetokana na ukweli halisia, kwamba hii ni historia ya mtoto wangu ambayo ni Mariam, ni mtoto wangu wa pili, msichana ana miaka 19. Mimi na mume wangu toka wakiwa watoto wetu wadogo tulikuwa tunapenda kuwapeleka Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya whatever tuwezavyo, lazima wao wanaenda Tanzania wakati watoto wakifunga shule kwa huko Marekani. Na Mariam kwa mara yake ya kwanza alienda Tanzania akiwa na miezi 18. Kwa hiyo alishazoea kwenda na kurudi, kutana na ndugu na jamaa na marafiki, lakini alipofika high school akasema, mama, mimi nataka niende na rafiki yangu. Yaani rafiki yake ambaye ametoka huku Marekani, hajawahi kufika Tanzania huyo rafiki yake. Hata wazazi wake sio kwamba hawajawahi kufika Tanzania, wazazi wake hata hawajawahi kufika kwenye bara la Afrika. Lakini kwa hiyo Mariam alienda naye, na kwa hiyo hiki kitabu kinaelezea ni historia ya ukweli ambayo ya mtoto wangu alifanya wakati alivyokuwa high school.
Kwa hivyo lengo kubwa la kuonesha azma ya historia ya mtoto wako, ndio maana baadaye ukaona kwamba kuna sababu ya kumwandikia kitabu, na kwa wakati huo huo jamii ya Kitanzania hapa ughaibuni iweze kuelewa faida ya kitabu hiki. Labda nitakuwa nimeichambua vizuri zaidi hapo, dada Zawadi. Haya, labda tunaendelea na eneo jingine la kitabu chenyewe. Utunzi wa kitabu kwa ajili ya watoto wa Kitanzania pekee kwa mtizamo wa kitabu hiki, au vile vile kwa sababu kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na natumainia kwamba wasomaji watakuwa wengi, lakini vile vile una malengo ya kuandika, kuna kitabu chengine ambacho cha Kiswahili ambacho kitakuwa kinavumbuliwa rasmi mwakani huko nchini Tanzania. Target ya walengwa hapa, ukiachia Watanzania, ni mataifa magani ambayo umewalenga zaidi?
So kwa hapa mataifa yote ambayo kwa watoto wote, kwa sababu maudhui hayajali ni mataifa. Lakini hususan kuna shule ambazo za watoto, kuna ambazo communities ambazo wana cultural community ambao wanajihusisha na mila na desturi, na vile vile hata kwenye public libraries ambazo hizi libraries za taifa za Kimarekani wanataka vile vile wawe na vitabu vyenye maudhui tofauti ukiacha Vya kawaida. Kwa hiyo ina maana unakuta mara nyingine hata ukienda ni maktaba yoyote utakuta labda section wanaelezea labda geographical kuhusu culture na za miji tofauti au nchi tofauti. Kwa hiyo hicho kitabu vile kitatumika kwa njia hiyo, na vile vile hata kwa mtu ambaye hajafika Tanzania, kwa mtoto au kwa mzazi ambaye ataweza kusoma au labda alisikia kuhusu Tanzania, na sio Tanzania peke yake, kwa nchi ambazo zinaongea Kiswahili, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo yametumika kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo hiyo sio lazima Tanzania, unazungumzia kwa East Africa au unazungumzia kwa watu ambao wanaongea Kiswahili. Na kwa hiyo ni kwa hakijalengwa kusema kwa kila mtu, I mean, hakijalengwa kusema kwamba au ni watu wa Afrika peke yake, lakini ingawa maudhui au mazingira kinamwelezea kwamba ni ya Uswahili au ya, na kitabu kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili.
Kwa maana hiyo ni kwamba lengo halisi ni kuonyesha utamaduni wa Kiswahili ili jamii nyingine zifaidike zaidi na kitabu hiki.
Ndiyo, utamaduni, mila na desturi, yes, za Kiswahili.
Sawa sawa kabisa. Na labda tuende kidogo hapo hapo. Nimepitia kitabu hichi ambacho kina peji 31 na nimeangalia uandishi wa kitabu hiki umetumika zaidi kwa masuala ya picha. Picha ni kitu kikubwa kilichotumika na kuna maelezo kidogo ya ndani ya picha. Kwa nini ulikuja na maamuzi haya ya kutumia picha kama falsafa ya kitabu hichi katika utunzi wake?
So unajua kuna ule msemo wanasema kwamba picha inaelezea, yani ukiangalia picha unapata maudhui zaidi ya 1,000, si ndio? Kwa hiyo lakini vile vile picha kwa sababu ile nani walengwa, kwa sababu walengwa ni watoto, na watoto mara nyingi wanakuwa katika hiyo miaka ya 3 na 8, kuna wengine wanajua kusoma, kuna wengine ndio kwanza anaanza kujifundisha kusoma. Kwa hiyo anaweza mtu asijue kusoma mtoto, lakini akakiangalia kile kitabu kwa picha, yani unasoma kwa ajili ya picha. Au mzazi akawa anamsomea mtoto alafu anamuonyesha, si ndio? Kwa hiyo hicho ni kimojawapo. Alafu ni kawaida kwamba miaka hiyo 3 mpaka 8, yani kwa sababu hajaanza kusoma sana, kwa hiyo watoto wanaelewa, wanapata ujumbe kwa urahisi kwa kuangalia picha.
Na kitu gani ambacho kimekupa tofauti? Kwa sababu peji 31 zilizokuwemo na kila picha iko tofauti na mwenzake. Maarifa gani uliyatumia kupata picha za namna ile kuziweka katika kitabu namna hichi?
Na hiyo ehe. Sasa hii ni kwa ajili ya nampa, yani shukrani hizi zote ziende kwa mchoraji, kwa sababu mchoraji wa kitabu, mtunzi unaandika na unaelezea unatakaje kwenye kitabu. Kwa hiyo mchoraji anafuata maelekezo yako. So mfano kwenye Let's Go Volunteer, main character nilikuwa namwambia kwamba mchoraji nataka awe msichana, awe ana mwanasesere ambaye ni toy, amevaa vazi lake la kitenge. Nataka huyo Mariam avae gauni la batiki, umeona? Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo wewe kama mtunzi unavifikiria, unasema kwamba message gani nataka. Mfano kama mtoto akisoma hichi kitabu akimwangalia, oh, Mariam ameshika toy mwanasesere, afu huyo mwanasesere amevaa nguo ya kitenge, umeelewa? Kwa hiyo kuna ujumbe fulani hapo ambao wewe unampelekea yule mchoraji. Kwa hiyo mchoraji anachofanya kuhakikisha kwamba yale mawazo yako na vitu ambavyo unataka kwenye kitabu yeye sasa kuvikamilisha. Kwa hiyo unakuwa unamuelezea kama vile story kwa maana, kwa hiyo na zile picha zinakuja kutegemeana na maneno ambayo tayari umeshasema na ile story.
Sasa
Kwa mfano Mariam wakati anaondoka hapa, Mariam amebeba begi lake, anaburuza begi. Ina maana anasafiri, alafu hapo wako airport, kuna ndege, umeona? And then kuna bendera ya Marekani. Anasema okay, hii airport iko Marekani. Mariam alipofika Tanzania, kuna bendera ya Tanzania. Kwa hiyo vyote hivyo ni yule ambaye mchoraji unamwelezea kitu gani unataka kiwepo, ili yule msomaji mlengwa, na hapo walengwa ni watoto wa miaka 3 mpaka 8, waweze kukielewa kile kitabu kiurahisi na ile message waweze kuielewa.
natambua vile vile umefanya ufumbuzi wa kitabu hicho, yani ufunguaji wa kitabu hichi hapo Maryland, na wazazi wengi walialikwa kuja hapo kuhudhuria kitabu hiki kuvumbuliwa kwake rasmi. Labda unaweza kuambia watazamaji Waalikwa walipokeleaje swala hili? Natumainia wengi katika hao walikuwa ni Watanzania, pengine na mataifa mengine ambao umewaalika. Je, ulipata heshima ya aina gani siku ya ufunguzi wa kitabu hiki, na walikipokeaje kama jamii ya Kitanzania au mataifa mengine kuhisi kwamba kitabu hichi kitakuwa kinaleta faida kubwa sana kwa kizazi chao na kupitia kitabu hichi hata wazazi kupitia na kuwasomesha watoto wao? Labda unaweza kuambia watazamaji hapa.
Yeah, so kitabu kilipata upokezi mzuri sana sana.
Ndio.
Kwa kwanza tuliweza kupata wageni waalikwa ambao waliweza kuja kwa niaba. Mimi naishi hapa nilivyosema Maryland, kwa hiyo kuna kama vile si ndio ninaweza kusema ni diwani kwa Kiswahili ama diwani wangu.
Diwani, yes.
Ehe, sio mayor, ni delegate ambayo wa kwa county ambayo nakaa aliweza kuja, na vile vile ubalozi, ehe,
Oh, tunaita city council wa mji wako au yes.
wa mji wa, ehe, na vile vile kulikuwa na wageni kwa niaba ya balozi aliweza kuleta nani representative kutoka ubalozini kuja siku hiyo. Ukiacha wazazi, kulikuwa na watoto zaidi ya 76 siku hiyo, ukiacha wazazi na takriban zaidi ya watu ni masaa 4, na wengi yani wamekifurahia kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwenye kitabu kama nilivyoelezea, kwanza main character ni Mariam, ni mtoto wa kidiaspora, na kwa diaspora ni mtoto ambaye anaishi hiyo nchi ambako wazazi wake wamezaliwa nchi nyingine na wao wanaishi nchi nyingine. Umeona? Kwa hiyo hata wale watoto wamejiona wao wenyewe wako kwenye ni main character kwa hiyo kitabu cha kwanza. Kwa hiyo wazazi wamefurahia sana. Kulikuwa na even baadhi ya wafanyabiashara wa hapa DMV ambao wengi wao diaspora na wengine sio diaspora, ambao waliweza kujitolea vitabu takriban kama 121 ambavyo hivyo vitabu tutavigawa kwa shule hapa Marekani na vile vile kwa Tanzania. Na vile vile kusoma, wengine wanatuma video za watoto wanasoma, wengine wanachukua wanaziposti kwenye social media zao, na ukiacha marafiki na familia, lakini wamekipokea vizuri sana. Na wengine wamesema, hii ndio mara yangu ya kwanza kuja kwenye book lunch, kwa sababu watu wanaandika vitabu, lakini it's different kwamba ukifanya book lunch, umeona? Alafu book lunch ya kitabu ambacho kinaelezea ulikotoka. Kwa hiyo ilikuwa vizuri sana hiyo siku, mpaka mwisho watoto tukaimba pamoja kwenye kitabu. Kuna sehemu ambazo watoto wanaimba, na mwishoni wakaimba mwimbo wa taifa. Ilikuwa vizuri sana.
Asante. Watazamaji wetu, tunaendelea hapa na kipindi chetu, na leo tuko na mgeni rasmi dada Zawadi Sakapala Ukondwa akitueleza mengi mazuri kuhusu uandishi wa kitabu chake. Labda nitagusia maeneo mengine. Kitabu hichi kimechukua muda gani kukiandika? Na je, kuna watu wengine walishiriki kukupa msaada kuandika kitabu hiki? Naelewa kwamba kwa maelezo yako ya awali kulikuwa na wachoraji ambao uliwapa. Je, kuna wengine wowote ambao walipitisha msaada wako katika uandishi wa kitabu hichi?
Ndio, kitabu kilinichukua zaidi ya wanasema mwaka, kwenye kusema mwaka kwenye unatafuta nani, kuangalia ingawa ni kutegemeana story na mtoto, lakini unajaribu kuangalia kwamba jinsi gani unataka kile kitabu kiwepo, uonekano wao. Kitabu kiko kwenye uchoraji wa katuni, wa Kiingereza, wa kitabu cha Kiingereza, kwa sababu vitabu vingi watoto wanajifunza kwa katuni, si ndio? Lakini hata hivyo cha Kiswahili chake kitakuwa na vile vile katuni, lakini itakuwa ni realistic cartoon. Umeona? Unaona hapo tofauti.
Una maana gani hapo kusema realistic cartoon? Hebu kidogo chambua kwa lugha ya kitaaluma zaidi.
So realistic cartoon ni kama yani kama vile unamchora mtu jinsi alivyo, kwa unambadilisha kidogo.
Ndio.
Yani inakuwa sio mtu lakini ni unambadilisha tu kidogo. Alafu cartoon anakuwa yani ni kama cartoon, yani ni mtu lakini tofauti. Labda naweza nikakuonyesha mfano kitabu chenyewe ni hiki hapa, unaona alivyo.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo huyu hapa ni nani? Ni Mariam, si ndio?
Ndiyo kabisa, kama anavyoonekana hapo.
Ehe, yuko hapa, umeona alivyo. Sasa kitabu chake cha Kiswahili ni kama nilivyosema tayari cha Kiswahili kiko tayari, nasubiri tu kivundua. Ili hapa cover ya kitabu cha Kiswahili.
Ndio.
Umeona alivyo?
Yes.
Umeona? Kwa hiyo gauni hiyo hiyo moja, lakini ana tofauti kidogo, yani uso wake unaonekana kama ni ukweli, yani kama ni na kwa hiyo hiyo imechukua muda.
Mm.
Muda mwingine ni jamii, kusema jamii kwa sababu wanashauri kwenye kufanya nani udadisi na research ya kitabu vya watoto, wanasema kwamba ukishaandika ni vizuri unawapa watu ambao unawategemea kununua au watu ambao na background na hiyo historia waisome, alafu wakwambie, wakupe ile feedback. Umeona?
Na kwa upande wako wewe ulitumia nafasi hiyo kuwapata ushauri na kupa mwongozo jinsi gani ya kitabu kitavyokuwa, au publisher alikupa mwongozo zaidi jinsi gani ya kumalizia kitabu chenyewe?
Cha Kiingereza, kitabu nimekiandika Kiingereza. Kwa kile cha Kiingereza nimeandika mwanzo mpaka mwisho. Na tukaendelea na mchoraji, alafu sasa kilivyoisha ndo nikawapelekea hao watu tofauti, watu tofauti kama vile wazazi wenye watoto au watu wanajua historia au yani kukiangalia, alafu wanipe feedback. Na ukweli nilipata baadhi ya feedback, nasema kama nani maudhui mazuri kiasi kwamba wengine nasema mbona hichi kitabu unaelezea mtoto amesuka mabutu, lakini mabutu yenyewe mbona anaenda moja kwa moja badala ya kwenda kulia na kushoto, unajua ile kama Kilimanjaro.
Sawa.
Lakini kwa sababu mchoraji cartoon haoni kwamba, si unajua kwamba anatakiwa mtoto nywele ukizisuka hazitakiwi ziende moja kwa moja, zinabidi Kilimanjaro, yani kulia na kushoto, unajua yale mabutu kama anavyoonekana hapa.
Ndio.
Ingine kama nasema sasa, mbona character huyu hamna hata mmoja ambaye amevaa hijab, na ni kitu muhimu. Na ukiangalia ukweli, kwa sababu kama nilivyosema ni story inategemeana na Mariam, na alivyoenda pale center kulikuwa na baadhi ya wanafunzi wa pale wamevaa hijab, lakini sikulifikiria hilo wakati nachora. Kwa hiyo hiyo ilibidi turudi back. Kwa hiyo ni hiyo hicho cha Kiingereza, baada ya kumaliza ndo nikapata hizo feedback. Kwa hiyo I can tell kwamba ni kitabu cha community, ni kitabu ambacho ndio mimi ni mwandishi, lakini vile vile nilipata feedback baada ya kukimaliza ili kuweza kufanya ile product ya mwisho. Ila kwenye cha Kiswahili, kwa sababu niliandika Kiingereza, kwa hiyo ilibidi niende nipate wahariri kutoka Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA ili kikipitiwe, ili waweze kukihakiki. Kwa hiyo kwa utaratibu sasa kwa Tanzania cha Kiswahili chake, unaandika, unawapelekea ile script sasa, wao wanaiangalia ile script kwamba iko sahihi haiko sahihi, alafu baadaye ndo unachorea picha, unapeleka picha, unaziangalia sahihi sahihi, ndio unaanza sasa kuikamilisha. Kwa hiyo kule ni kwa Kiswahili nilifata sasa wahariri ambao wako nyumbani, waliweza kunisaidia kwenye kubadilisha lugha na kwenye vile vile kwenye kunani kwenye kunipa kwamba ukidhi na Baraza la Kiswahili Taifa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA.
BAKITA, Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA. Yeah. Labda tutaendelea na suala jingine hapa ambalo nitapenda kuligusa. Umezungumza kwa upande wa Tanzania katika kitabu cha Kiswahili ambacho matarajio kufunguliwa rasmi mwakani, na tuna kitabu hichi ambacho kipo hivi sasa kwa lugha ya Kiingereza. Je, kwa upande wa hapa nchini Marekani, kitabu hiki kinaweza kupatikana katika shule za hapa nchini Marekani, na umefanya utaratibu gani ili shule hizi kupata kitabu chako? Naelewa kwamba nitakuwa na swala la mbele huko kuja kuuliza kitabu kinauzika wapi, kiasi gani na vipi unakiuza. Hebu waeleze watazamaji, je, watoto waliokoko hapa ambao sio wa Tanzania, je, wanaweza kukitumia katika shule mbalimbali hapa nchini Marekani? Na je, wanapitia ukariri wa kitabu chako kama school district za hapa Marekani?
Ya, hilo nililifikiria mwanzo kabisa kabla hata kwenye kupublish. Nilihakikisha kwamba kitabu kinafata mwongozo ambapo kama shule yoyote au kama ni public library za hapa zinaweza kukidhi kiwango kwa kitabu kukubalika. Nimekiregister the Library of Congress, also nimekiregister kuweza kucategorize kwa sababu Unaweza kukiregister kitabu Library of Congress, na hii information nilijua baadaye. Vitabu vinakuja vinawekwa kama vile vitabu vinapelekwa kwenye sehemu their warehouse somewhere kwenye Library of Congress, alafu baada ya hapo kile kitabu kinabidi kiwe categorized. Yani kile kitabu sasa vyote vilivyokuwa register Library of Congress kinakuwa category hichi cha watoto cha miaka fulani, kwa kinapelekwa. Kwa hiyo kama wewe mwandishi ukiweza kukiregister na Library of Congress na vile vile ukaweza kuweza kucategorize kabla huja publish, hiyo inarahisisha. Mfano kama mtu anaweza akawa mwalimu mahali anakipenda hichi kitabu, amesoma hiki kitabu kama ni media person wa shule, kwa sababu kila shule zinakuwa na media person, akakiona akakipenda, then akaenda kwa distributor akaweka base na ile Library Congress number na control number ambayo kitaweza kukubalika. Kwa hiyo nilihakikisha kufanya hivyo kwa baadaye kama kutakuwa na hizo fursa hicho kitabu kiweze kutumika.
Tuje katika eneo la wazazi, wazazi hapa nchini Marekani, kwa sababu lengo sio mtoto tu kujua karakta ya kujitolea. Wazazi wana haki kamili ya kuwatengeneza watoto wao maana ya kujitolea kama kitabu kinavyoeleza. Wazazi unawaonaje katika kupokea kitabu hiki kuwasomesha watoto wao? Najua ulisema wazi kwamba kuna watu walijitolea kuweza kuja kununua vitabu. Umepata feedback ya wazazi wowote ambao tayari wanasomesha kitabu hichi kwa watoto wao?
Ndiyo, yeah, nimepata feedback. Tena nimepata feedback nyingine hata jana kulikuwa na mahali kulikuwa na Mtanzania mwenzetu amepata PhD na vile vile akawa ameanzisha biashara. Sasa tulienda kwenye kumpongeza, kumshangilia na kumsupport. Kuna mama mmoja alikuwepo hapa akaniambia kwamba oh, mtoto wangu yani amekipenda kitabu yani wakati wa Halloween yani like amekipenda kiasi kwamba si unajua huku ile Halloween kama ni holiday, ehe, kumake sure kwamba anani.
Yeah, naelewa. Yeah.
Alafu mwingine akasema mimi mtoto wangu yani anasema mama, ikifika jioni tusome hiki kitabu, umeona. Na mzazi mwingine kwa sababu waliokuja hapa nikawa challenge, nikamwambiaje, ndio hichi kitabu cha watoto, lakini nyinyi kama wazazi naombeni vile vile mjitolee hata hapa tuliko Marekani. Kwa hiyo na naomba mtakapojitolea, kwanza waliandika. Kwa mzazi aliongea anasema mimi labda ningependa kujitolea sehemu labda hospitalini, au maybe ningependa kujitolea kwenye kanisa, au maybe ningependa kujitolea kwenye masi, kokote uje wazazi yani wanaandika sehemu tofauti. Kwa hiyo nikamwambia basi kama wote mnaandika, nataka mnipe challenge. Mhakikishe kwamba mnaenda hizo sehemu, alafu mnitag na mnitumie picha. Sasa mzazi mmoja nimekutana naye jana ananiambia, yani hapa najaribisha nilikuwa najaribu wakati wa Thanksgiving niende mahali ili niweze nikamilishe ile ahadi ya kujitolea, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kama nilivyosema ni ujumbe, twende tukajitolee, lakini ni kwa lengo la walengwa ni watoto, lakini ni kitu ambacho hata watu wazima wanaweza wakafanya kutegemeana na nafasi zao na vile vile interest zao ambazo wangependa waende wapi wakajitolea.
Asante sana, asante sana dada Zawadi. Tunakuja katika uandishi wa kitabu katika maeneo ya mafanikio na changamoto. Naamini jambo lolote lina changamoto zake na mafanikio. Kitu gani ambacho wewe unaweza kuambia watazamaji hapa leo? Changamoto gani zilikukuta au mafanikio gani uliyoyapata katika uandishi wa kitabu hiki na kinachokuja huko mbele kwa lugha ya Kiswahili? Waambie watazamaji ili wajifunze, na wale ambao wote ambao wanafikiria labda na wao iko siku watafikiria kuandika kitabu, wajue kwamba dada Zawadi mwandishi wa kitabu hiki alipata changamoto hizi. Waeleze watazamaji wetu hapa wajisikie nini ambacho kimekukuta wewe mwenyewe binafsi katika changamoto na mafanikio yako.
Ndio. Kwa hiyo yeah, kitu chochote ambacho kizuri, mimi nasema kitu chochote kizuri hakiwezi kuja bila ya kuwa na changamoto. Najua hata kaka Amin huko hapa na podcast kuna changamoto za kuhakikisha kwamba mitambo iko sawa, si ndio?
Yes.
Kuhakikisha kwamba hii kamera iko clear, kuhakikisha maswali yako sahihi, kitabu umesoma kabla tena nimefurahi sana kusikia kwamba kitabu chako kina page, ina maana ulikiangalia kabla hujaanza kuja kuna nini kuuliza.
Sawa sawa. Yes. Nimepitia na labda hapo hapo kabla hujajibu swala langu, natumia katika peji 31 ambazo umeziandika ambazo zina picha tofauti. Utaweza kuambia watazamaji peji gani ambayo wewe mwenyewe unahisi imekugusa zaidi katika uandishi wa kitabu chako? Hii itakuwa ni swali la nyongeza.
Ah, peji so unajua kama vile sasa hapo unamwambia mtoto, umwambie mzazi mtoto gani mzuri, umeona chote utasema peji zote nzuri like ila kwa ukweli kabisa nimependa pale ambako Mariam na rafiki yake Makela na Simba ndo mwanasesere wa Mariam anaitwa Simba. Wani walivyoingia darasani, yani walikuwa wanasikia sauti za mabata, yani mabata wanakwa kwa kwa kwa. Sasa wakati wanasikia hizo mabata wakawa wanafuata ili waone nini, ndo wakajikuta wameingia darasa la mwalimu, wakamkuta mwalimu, alafu wali, si unajua ile mwalimu anawafundisha kuimba wimbo wa mabata madogodogo, and then Mariam na wale watu wengine wote wameunganika wanaimba mabata madogodogo yanaogelea. Yani that's to me is ni section ambayo naipenda kwa sababu namba moja ni mwimbo ambao kwa watoto unaimbwa kwa watoto, alafu vile vile ni hata kwa sisi ambao watu wazima vile vile tuliimba hizo nyimbo, tuliimba wakati wa utoto, na ni kitu ambacho ni interactive. Kwa hiyo mfano nikisoma watoto kama shule, nilipata fursa ya kusoma kwa kitabu kwa watoto. Kwa hiyo waga nauliza okay, mabata wanaliaje, umeelewa eh? Kwa hiyo then hata kama ni Kiswahili na nimehakikisha kwamba ingawa ni kitabu cha Kiingereza, lakini ilivyokuja pale kwenye wimbo nimeuandika Kiswahili, ingawa nimewapa translation maana yake ni nini, umeona eh? Lakini ile ya kusema yanaogelea katika shamba zuri, yanapenda kwa kwa kwa. Kwa hiyo hata kama ndio mtoto hajui Kiswahili, lakini anajua bata analiaje, unaelewa ile kwa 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 kwa. So I think ni ile page ambayo nipenda kwa sababu watoto wote wanakuwa active, wanataka kujifundisha, na kwenye vitabu vya kufundisha watoto unataka kufundisha bila kujua kwamba watoto wanafundishwa, umeelewa eh?
Sasa
Yani to make learning fun.
labda turudi pale nyuma kidogo ambapo nimeuliza swala langu, mafanikio ambayo wewe mwenyewe binafsi unajihisi kwamba kitabu hichi kimenipa mafanikio katika uandishi wake, na sio kwako wewe binafsi, hata kwa jamii ya Kitanzania. Wewe mwenyewe mafanikio gani unahisi yatakuwekea kumbukumbu katika uandishi wa kitabu hiki
Okay, so mara kwanza ulisema mafanikio na challenge, si ndio?
na changamoto ambazo labda umepitia?
Na changamoto.
Labda waeleze watazamaji baina haya masuala mawili. Maana yake katika jambo lolote kama walivyosema awali kwamba lina changamoto na lina mafanikio. Hebu tuambie lipi la kwanza unaweza kulijibu hapo baina ya mafanikio na changamoto?
Naanza na changamoto afu tunamalizia mafanikio. So changamoto mojawapo ilikuwa kwenye muda, nisema nilichukua hiyo zaidi ya mwaka kwa sababu ya jinsi ya kumwelezea yule mchoraji kitu gani unataka na kitu ambacho kitakachotokea, umeona eh?
Sasa kabisa.
Kwa hiyo unakuta na vile vile ile kubalance, kwa sababu mchoraji yeye ni fani yake, kwa hiyo inabidi atumie fani yake kukunani, lakini wewe kama mwandishi inabidi utoe lile wazo lako liwepo. So mfano naweza nikamwambia kwamba nataka wawe kina Mariam walienda na rafiki zake akawa wanakula, muda wa kula walikuwa wanakula chakula cha Kiswahili, ugali nyama choma, wanakula sambusa, Zanzibari pizza. Sasa namwambia hivyo mwandishi, umeelewa eh? Sasa nataka ku make sure kwamba okay, kwenye ile picha inaonekana ugali na nyama choma, umeona eh?
Yeah.
Au unamwambia kwamba mimi nataka, nilikuwa namwambia Toi, huyo Toi ni Toi ni mwanasesere wa Mariam avae kitenge. Sasa mbona kitenge? Yani kwa kiana na unaweza tu Simba nacho kama sasa mimi nilikuwa na maana yangu kwamba nataka yule mwanasesere avae kitenge kwa sababu namba moja ndio ni Simba, lakini una present culture, umenielewa, bila kusema kwamba una present culture. Na vile vile hichi kitabu ni series kwa maana moja kwamba ni story ya mtoto wa kidiaspora ambaye ameenda Tanzania, ameenda ka visit community center. Kwa kitabu kingine ataenda kuenda kumwangalia babu yake na bibi yake, kingine ataenda safari. Kwa hiyo ni vitabu vitatu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba ile mara ya kwanza unajaribu kumwelezea illustrator kwamba okay, hii ndio vision yangu kuhakikisha kwamba nataka mwanasesere awepo hivyo, lakini vile vile kwa kipindi kingine ile uweze kubalance, kwa sababu hutaki kusema unavyotaka yeye, kwa sababu sasa unajikuta kama vile unamuingilia ile fani yake. Kwa hiyo kama mwandishi inabidi Yaani ni challenge hapo kwenye kubalance. Na kingine maandishi, kwa sababu kitabu cha watoto kunakuwa na hutaki kuwa na maneno mengi sana, kwa sababu mtoto anakuwa ile kushika kwanza kwa mtoto miaka 3 8 itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa na maneno mengi, lakini inabidi sasa upunguze yale maneno yaendane na miaka ya mtoto. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge, kwa sababu unataka kila kitu kiwepo wakati hapana, yes.
Sawa sawa kabisa. Labda tuje katika eneo jingine hapa la uandishi wa kitabu hiki, na mchapishaji alikuwa nani, na ili watazamaji waweze kupata ununuzi wa vitabu hiki, vinapatikana wapi, bei gani, na je, kwa upande wa Tanzania ambapo vile vile unataka kuelekeza nguvu zako kule kwa ajili ya kitabu hiki, una matarajio gani kule Tanzania katika suala la upatikanaji wa vitabu hivi kwa ajili ya jamii ya Kitanzania ambayo iko nyumbani?
Mm-hmm. Ni challenge. Yeah. Kwa hapa Marekani kitabu kinapatikana kwa Amazon, na vile vile kinapatikana Barnes and Nobles, kinapatikana Walmart. Na kurudi back kwenye swali lako la mwisho ulikuwa unauliza kuhusu challenge, ni kimojawapo kwamba wakati una publish kitabu unataka kile kitabu
Yes.
ukitaka kiwe mashuleni, hutaki ukipeleke Amazon peke yake kama wao ndo wanakigawa, yani wanakidistribute, kama wanakiuza kitabu chako, kwa sababu mashule au kwenye hizi maktaba za serikali hawanunui vitu vyao kutoka Amazon, wananunua vitu vyao kutoka kwa Ingram.
Yeah.
Ingram ni distributor mwingine ambaye wao ndo wananunua, wanapeleka vitabu vyao sasa kwa hizo sehemu kama unazotaka Walmart, Books and Million. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba we kama mtunzi pale mara ya kwanza unahakikisha kwamba kitabu chako kinakuwa distributed na Ingram, ili kama unataka vitabu vyako viende mashuleni.
Na je, na wewe hapo hapo katika kuingilia swala hili, je, ulikwenda kwa Ingram kama unataka kwenda kwa ajili ya watu ambao wanataka kununua kuchukua vitabu vyako kwa ajili ya public library? Je, umejiunga na hawa Ingram? Kwa sababu uko vile vile katika Barnes and Nobles, Amazon, uko Target, uko Walmart. Je, umewatumia Ingram vile vile?
Ehe. So mimi kwa binafsi huwezi kufika huko kama hujawatumia Ingram. So ni Ingram ndo waliweza kusababisha kitabu kifike huko Barnes and Noble, kifike Target and Walmart, right? Lakini kwa Amazon wewe mwenyewe unaweza ukapublish. Sasa ni wewe pale kama mwandishi mwanzoni inabidi ufuate zile series kwamba okay, kama lengo lako nini? Kwa sababu Amazon uzuri wake kitabu kama ulinaona uliniambia mpaka peji za kitabu, ina maana utakuwa umeoda Amazon, right? Sasa kwa Amazon umeoda leo, kesho kitabu chako kimepata, kama una Prime vinaenda faster. Kama mtunzi unataka hivyo kwa sababu unataka vitabu vyako wateja wakitaka waweze kuvipata haraka, lakini vile vile unataka kitabu chako kionekane kwenye mashule. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nilivyoanza kupublish nilianza na Ingram, alafu baadaye ndo nikaenda Amazon. Ingram mwenyewe unaweza kukipeleka Amazon, alafu uzuri kitabu ukikipeleka Ingram, najua kwamba okay, hiki kitabu changu kitafika Walmart kwa sababu najua hapo nimekitumia through Ingram. So Let's Go Volunteer kiko kote, kiko Ingram na vile vile Ingram ambao sasa wao ndo wamevipeleka huko sehemu nyingine.
Labda unaweza kuambia watazamaji kitabu hichi kinauzwa kwa bei gani kwa hapo Amazon, Ingram waliopitia, Barnes and Nobles. Je, kuna tofauti tofauti za bei kwa hawa wote ambao ni distributor kwako wewe, au kuna bei moja tu iliyotengenezwa katika upatikanaji wa kitabu hiki?
Ah, okay. So ni bei moja, na bei moja nilichofanya ni ebook. Kwa hiyo kitabu kiko kwenye format tatu. Format ya kwanza ya ebook ambacho sasa kiko Amazon, na paperback kiko Amazon na hard copy kiko Amazon.
Sasa
Lakini ingawa kiko Amazon, the hard copy kinakuwa nani, kimekuwa distributed na Ingram Spark, Ingram with Ingram Spark na hapo Barnes and Noble. Kwa hiyo ingawa vyote ziko hapo, lakini vyote bei yake ni moja. For ebook ni $3.99, Kwa kimoja dola 3 na senti 99, na kwa paperback ni dola 13 na senti 99, hard copy ni dola 24 na senti 99. Kote yani ni bei moja, hata kama ukinunua wapi ni bei hiyo hiyo, ila labda tofauti itakuwa kwenye utakipata lini.
Sawa sawa kabisa. Na kwa upande wa jumuishi ya school district, kama unataka kitabu hiki, je, bei yake inakuwa ni hiyo hiyo au kuna discount maalumu ya kuweza kununua kitabu ikiwa kwa wingi zaidi kwa matumizi ya mashule?
Yes, kuna matumizi kama utanunua kwa wingi in bulk, ndio kuna punguzo.
Yes.
La, ya, ukinunua kimoja kimoja sawa, punguzo. Na kuna email hata kwenye kitabu pale uta contact kwamba mimi nataka labda kwa mashule, nataka kununua jumla, kuna punguzo kwa ajili hiyo.
Labda tuende katika eneo jingine, kama ni mama na naamini uko so, tunasema ni heshima kuwa mama watoto wawili na kuandika kitabu hichi, na kama ninavyoelewa kwamba hatua ya awali ulisema kitabu hichi kimemlenga sana mtoto wako ambaye anaitwa Mariam. Sawa sawa kabisa. Je, huyu Mariam anajisikiaje kuhusu kutoka kwa mama yake kutungia kitabu kama hichi ambacho baadaye kinakwenda kutumika zaidi ya Mariam kwa maeneo mengine? Kama we ni mama, unaeleza nini kwa mtoto wako?
Naeleza nimefurahi kwa sababu ni kitabu kimetegemeana na yeye, story yake, kama ni msichana ambaye alikuwa tayari kusema nije na rafiki yangu kwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Na vile vile nimefurahi kuona kwa sababu kama yeye ni kama ni mtoto ambaye wa Kitanzania, as I said, diaspora kids, kujiona yeye mwenyewe kwenye kitabu as a main character. Vile vile ilikuwa ni furaha. Hata siku ya hiyo siku ya nani ya uzinduzi wa kitabu alihojiwa akaambiwa, okay, we kama umeelezewa kwenye hii story unajisikiaje, unasemaje? Akasema nimefurahi sana kwa sababu hii story yani inaunganisha Watanzania na Wamarekani, yani imetukutanisha kwa ajili ya kitu kimoja ambacho kitu chenyewe cha kujitolea na ni kitu kizuri kwa watoto. Kwa hiyo yani nimefurahi kuona kwamba yes, ni kwa ajili ya kwake Mariam, lakini kwa mlengo hata watoto kama Mariam. Yani kuna watoto 100 zaidi ya Mariam ambao wa diaspora, ambao watoto wadogo wenyewe, lakini nimefurahi kuona kwamba ule ujumbe ameuelewa na umuhimu.
Asante. Ye, watazamaji wetu, kama mlivyomsikia hapa, dada Zawadi anaeleza kwamba umuhimu wa kumweleza mtoto wake kwenye kitabu hichi, lakini sio mwisho wa mtoto wake tu, na hata jamii ya Kitanzania ambao wengi watapata kukipitia kitabu hiki. Labda takuwa na masuala mawili matatu ya kumalizia hapa. Natambua kwamba wewe ni mshiriki vile vile wa jumuiya hii ulioiunda pamoja na familia inayoitwa Sapakala, Zawadi Sapakala Foundations, ambayo iko nchini Tanzania na inafanya kazi zake hapa nchini Marekani. Labda unaweza kuambia watazamaji kitabu hiki kitakuleta faida gani kwenye jumuiya yenu au community ambayo nimeanzisha kule Tanzania? Je, natambua kwamba kuna elimu pale inapatikana katika kituo chako kwa ajili ya watoto. Unawaeleza nini wanaoongoza kituo chako pale Tanzania kuhusu upatikanaji wa kitabu hiki?
Kwanza wamefurahi sana. Wamefurahi kuona kwamba kitabu kinaelezea story ambacho yani hiyo community ipo, umeelewa eh? Cha kwanza. Cha pili, moja ya shughuli ambazo Sakapala Community Center inafanya ni kuleta wanafunzi ambao nje ya Tanzania ikiwemo Marekani, UK, nje ya Kenya, kuna wanafunzi wametoka Kenya, Ghana, wanakuja pale kuja kujitolea, wanakutana na wanafunzi wengine, wanakutana na community kwa pale. Kwa hiyo uzuri kwanza ni kuona kwamba lile kujitolea nao liko rasmi kwenye kitabu. Umeona? Hicho cha kwanza. Cha pili, kupata fursa kama nilivyosema, baadhi ya vile vitabu ambavyo vimekuwa donated na wafanyabiashara takriban 40 kwa kuweza kuvitoa, kuvidonate kwa kule nyumbani na hapa. Na cha tatu, kuona kwamba ili kuona kwa wale wanafunzi ambao wanataka kujitolea ambao ni Watanzania Ambao wako nje ya Tanzania na wao sasa watakuwa wanakaribia, kwa sababu kwenye hichi kitabu vile vile kuna kitabu cha kuchora. Yani hii Let's Go Volunteer imeandikwa kwa Kiingereza, vile vile kuna coloring book ambako sasa watoto ambao hawawezi kusoma wanaweza kukala yale maudhui ya kitabu. Umeona eh? Kwa hiyo na pale center tuna daycare ambayo kila siku ina, I mean daycare kwa watoto wadogo kwa Sakapala Community Center ambao wanaweza wakapata fursa ya kufanya hivyo, na vile vile tuna wanafunzi kujifundisha kushona, na kuna vile vile tuna madarasa ya ujasiriamali ambayo tunayafanya na Sakapala Community Center. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujivunia na kitu ambacho ni yani endelevu. Na mwisho kabisa, faida ambayo inapatikana na hiki kitabu inatumika kwenye programs za Sakapala Community Center.
Ina maana mauzo mengi ya kitabu hiki yatakwenda kusaidia Sapakala Foundation kwa ajili ya jamii ya Watanzania ambao wako pale. Labda katika kumalizia tu kwa siku ya leo, nitapenda kuelewa nini ambacho unaweza kuwashauri baadhi ya Watanzania. Kama wewe ulipata ushauri wa kuandika kitabu hiki au utashi wako uliokupa uandike kitabu hiki, una ushauri gani kwa wale ambao bado hawajafikiria na wao kuandika vitabu? Je, unawapa ushauri gani kwa wewe binafsi kama mtu ambaye umeandika kitabu hiki? Nini ushauri wako kwa wale ambao wanataka kuandika vitabu huko mbele?
Mi ushauri wangu kwamba kuandika kitabu kama mtu ulipanga, unajua mara nyingine unaweza kusema nataka kuandika kitabu, lakini inakuwa ile ngumu. Mara nyingi especially kwa ni binadamu kwamba labda sina muda au labda sijui au labda nitaanzia wapi nitaishia wapi au mpaka labda nikipata nani hela ya kutosha au mpaka nikipata time na hiyo sizungumzii kwa kitabu, kwenye kitu chochote. Yani mimi nilikuwa nashauri kwamba kama ni diaspora mwenzangu, hata kama sio diaspora unanisikiliza, kuna kitu ambacho moyo wako au kitu ambacho adhma yako unataka kukifanya, anza kufanya, anza kufanya. Kama ikiwa ni kuandika kitabu, anza, tafuta watu. Kama utasikiliza hiki na unakuwa labda nilikuwa nataka kuandika, niko free, kwa sababu hata mimi siwezi nitakuwa mchoyo wa fadhila kutowashukuru watu ambao tayari Watanzania wenzangu na wasiokuwa Watanzania. Kuna baadhi ya Watanzania walikuwa wanaandika vitabu, wamenipa ushauri, na ingawa sio vitabu vya watoto, lakini ushauri ni ushauri, si ndio eh? Kwa hiyo wawe free wa kucontact vile vile unaweza kufanya. Na kingine, usikate tamaa. Unajua kitu chochote ambacho kizuri lazima utapata changamoto. Narudia tena. Kwa hiyo changamoto ni part ya kupata hicho kitu ambacho unataka. Kwa hiyo tusife moyo, tujue kitu gani tunataka, kutenga muda wetu, kutafuta watu ambao waweze kutusaidia pale tunapoweza kukwama, na unaweza kutimiza.
Na kitu gani kikubwa ambacho unahisi jamii itakuja kukukumbuka wewe mwenyewe binafsi, kuanzia familia yako? Najua kwamba mtoto huwezi kumwambia aje kufanya nini katika maisha yake, lakini vile vile mara nyingi tunaona watoto huchukua baadhi ya legacy au tunahitaji kwa Kiswahili legacy ya wazee wao kuja kuendeleza walioacha nyuma yao. Na leo umetuandikia kitabu hapa. Je, unahisi Mariam na yeye anaweza kuja kuandika kitabu?
Itakuwa vizuri. Kama mzazi ni vizuri, ni mzazi kuanzisha kitu chochote ambacho uko passionate. I'm passionate about volunteering, I'm passionate about giving back, I'm passionate about seeing with the community, I'm passionate about where I came from. Unajua eh? Unakuwa una pride kwamba umetoka wapi. Nakumbuka mtoto wangu huyu wa kwanza ambaye sasa hivi yuko graduate school, alivyokuwepo alivyomaliza undergraduate, so unajua ile akapata nafasi kuongea kwenye graduation, kwenye so unajua ile student speakers. Katika speech yake aliandika akasema, yani speech aliandika lakini alitumia nani, alitumia proverb ya Kiswahili.
Proverb, yes, ya Kiswahili.
Ehe. Unaelewa? Eh,
Na kwa nini alifanya hivyo?
ndio hiyo pride mimi kama mzazi kwamba hata kama hajaandika kitabu hajafanya, kwamba ina maana anaukubali Utanzania wake au anaukubali Uswahili wake, ndio maana aliweza hata katika nafasi zote alizoweza kupewa Na aliweza kuchaguliwa among students kuwa kuaddress as a student speaker, akachoose kutumia topic ya nani, ya methali ya Kiswahili kwenye speech yake, umeona? Kwa hiyo hiyo ni pride kama ni mzazi, lakini kingine chochote ambacho tukaweza kufanya, mimi kama mzazi nitakuwa na furaha, mradi tu wawe good citizen, umeelewa eh? Watoto wazuri, watoto wazuri ni way kwamba wanajijua wao ni nani, wanatambua mila na desturi zao nani, wanakuwa proud wametoka wapi, na wanakuwa na malengo yoyote, malengo ambayo wao wenyewe watakayoyapenda. Mimi na baba yao kama mzazi.
Unawaachia nini watazamaji wetu siku ya leo katika kipindi chetu cha leo hichi cha Kidodi Podcast? Kitu gani ambacho una fahari nacho kuwepo hapa siku ya leo katika kipindi hichi, katika kumalizia, pamoja na yote hayo, yale ambayo unahisi Watanzania watapenda kuyasikia mwisho katika kipindi chetu kutoka kwako?
Fahari yangu ya kwanza kabisa nawashukuru sana tena sana kwa kutenga muda wao kuweza kusikiliza, kutusikiliza, kusikiliza maudhui. Kama kutakuwa na swali lolote, wasiliana na sisi. Tuko kwenye social medias na nategemea utazitoa social media zetu, na vile vile tulikuwa tunaomba watu support kwa miezi hii Christmas inakuja, kama wanataka mwingine anasema mimi ni mtu mzima, watoto wangu wako college, sina haja yani kitabu cha nini. Au unaweza ukawa una jirani yako ambaye utataka ajue kuhusu Tanzania, ana mtoto au una mjukuu, una coworker wako, au wewe ni mfanyakazi, una wafanyakazi wako. Hiyo itakuwa vile vile ni zawadi kwa wafanyakazi wako kuhusu Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba watuunge mkono hiyo kwa moja. Na kingine vile vile nimefurahia, nashukuru sana kwa nipa muda na kuelezea kuhusu Sakapala Community Center. Huwaga mara nyingi sana nikienda mahali kama kwenye kuongea au nikiambiwa kwamba nielezee kuhusu shughuli tunazofanya na Sakapala Community Center, kuaga na picha moja natembea nayo wakati wote. Kama utaniruhusu naweza nikaonyesha, nikashare na audience wako.
Ya, karibu sana. Karibu sana kuwaeleza watazamaji wetu siku ya leo ya kuelewa maana ya Sapakala Foundation.
Okay. Asante.
Jamani, mmeiona hiyo ni picha ya Sapakala Foundation ambayo imeanzishwa nchini Tanzania na dada yetu hapa Zawadi kwa kushirikiana na familia.
Yeah, so yes. Uh-huh.
Msichoke kupitia za hii foundation yake na kujifunza mengi ambayo anayafanya.
Yeah.
Kwa hivyo ni mfano tu mzuri kabisa ambao dada Zawadi ametupa leo hapa katika mazungumzo yetu. Mimi
Na hii picha kaka Amin, nilikuwa nataka nielezee kwamba ni wamama ambao walikuwa wanajifundisha kubatiki, kutengeneza batiki nyumbani. Nyumbani namaanisha kwamba ni kwa Tanzania, na kulikuwa katika hiyo batiki, kwenye hiyo picha kulikuwa na mama, mtoto pamoja na mjukuu, yani wote wamekuja hiyo siku kwenda kujifundisha kutengeneza batiki. Inamaanisha kwamba haijalishi mtu ana umri miaka mingapi kwa nyumbani, kwamba wako tayari au mama waweze kujiendeleza kiujuzi ili waweze kujikwamua kijamii.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni pride kuona kwamba kwa tumeweza tukakutana na wanajamii ambao wako tayari kwa kujikwamua kiuchumi kwa hizi skills ambazo Sakapala Community Center ina offer.
Sawa sawa. Nakushukuru sana dada Zawadi na watazamaji wetu, kama alivyomsikia dada Zawadi alivyoeleza hapa, Sapakala Foundation pia ipo kwa wale ambao wako Tanzania na wale ambao diaspora ya Kitanzania wanaotaka kujitolea na kufanya mambo ya kujitolea. Vile vile mtumie fursa yenu kununua vitabu hivi kupitia yeye dada Zawadi, kupitia Amazon na kupitia Barnes and Nobles na kuweza kusaidia jamii zetu kule nchini Tanzania. Umoja wetu kama wa diaspora hapa utaweza kufanikisha malengo sahihi kabisa ya kitabu hiki kuwafikia walio wengi nchini Tanzania. Kwa msichoke kuweza kuwasiliana naye, na tutaweka contact zake, anwani zake hapo chini, jinsi gani ya kuweza kununua kitabu hiki ili muweze kufaidika na matunda ambayo ametuletea dada Zawadi kuhusu uandishi wake. Mimi sina za zaidi na kushukuru sana kuungana nami katika Kidodi Podcast, na mara nyingine usichoke. Hii nafasi nimekupa, chukua nafasi kwa mara nyingine uje ili kuja kuzungumza zaidi ambayo yanatugusa kama Watanzania Ambao tunaishi hapa ughaibuni.
Ndio.
Na mimi napenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na foundation uliokuwa nayo pamoja na wakati wako uliotumia kuja kushiriki nami hapa katika kipindi hichi. Una zaidi ya kutueleza kwangu binafsi pamoja na watazamaji wetu katika kufungia kipindi cha leo?
Nashukuru sana kaka Amin kwa kunikaribisha. Nashukuru sana kwa kutenga muda wako. Nashukuru sana kwa kutupa hii platform ya Kidodi Podcast kwa wa diaspora, kwa sababu mimi sio wa kwanza. Na nimefurahi kuwa among watu ambao umewa interview, among ambao umeweza kupeleka voices zetu za diaspora kwa jamii ya hapa Marekani, nje ya Marekani na kokote Kidodi Podcast inapatikana. Nashukuru sana kwa watazamaji wako wote ambao wameweza kushiriki na sisi kwa siku ya leo. Nashukuru sana tena sana. Karibuni sana Sakapala Community Center, karibu sana tusapoti na Let's Go Volunteer na until next time. Shukran sana.
Nakushukuru sana nami. Nami kama ninavyoeleza mara nyingi nawaambia wa diaspora yetu, Kidodi Podcast ipo kuelimisha na kufundisha, na wanakaribishwa wengi waje kufundisha wengine katika Kidodi Podcast. Kwa hivyo hata mimi nimefurahi kuungana na wewe kwa pamoja nasi hapa, na nakushukuru na nakutakia kila laheri. Karibuni sana Kidodi Podcast, na msichoke kusubscribe kwa wakati wote ambapo mtakuwa mnaangalia vipindi vyetu. Shukran dada Zawadi hapo Maryland. Mungu akubariki sana.
Shukran sana.
Asante sana. Shukran.
Shukran kaka. Shukran.
Asante.